Ulipo, karibu ni kujuza yaliyojiri kwa upande wa uchumi na biashara, ambapo utakuwa nami Vumilia Mwasha. Leo ikiwa ni siku ya mwisho ya uhakiki wa namba ya utambulisho wa mlipa kodi TIN kwa mkoa wa Dar es Salaam, baadhi ya ofisi za mamlaka ya mapato TRA zimelazimika kufunga milango kutokana na umati wa watu uliojitokeza kuhakiki namba hizo. Katika ofisi za TRA zilizopo eneo la Kijitonyama, wengi wao walikuwa wamekaa nje baada ya milango ya ofisi hiyo kufungwa, na katika ofisi za TRA Mwenge watu walitakiwa kujaza fomu na kurejea nyumbani na kuelezwa kuwa baadaye wataitwa kukamilisha zoezi hilo.
Mwisho leo, lakini zoezi leo ishafeli. Kuisha leo itakuwa haiwezekani. Hapo inabidi wajipange, waweke tena, waongeze muda ile siku nyingine na vile ongeza muda, waweke na utaratibu mzuri.
Sasa tunaona kinachoendelea hapa, hata utaratibu haufuatwi. Watu wameandikisha majina tangu Ijumaa mpaka leo hawajaitwa wala haijulikani kitafanyika nini. Ungeandikisha majina ukakusanya makaratasi, details za kila mtu zipo, unampigia simu utakapomfikia na ukaondoa msongamano wa namna hii, lakini hilo halifanyiki.
Ila vizuri uongozi umeleta utaratibu, wametutangazia kwamba leo kitakachofanyika ni kwamba watu wanakusanya fomu zao, alafu wataendelea na zoezi lao kwa ndani. Ukishakamilisha utaweka fingerprint, uchukue hiyo TIN namba yako.
Mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi Richard Kayombo amesema kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliokwisha jaza fomu, namba zao zitahakikiwa hata baada ya muda wa zoezi hilo kumalizika.
Ambao wamejaza fomu na zimeshapokelewa watatumiwa ujumbe, kwa sababu taarifa zilizo kwenye fomu zitaingizwa kwenye mtandao na watatumiwa ujumbe kuja kukamilisha taratibu.